بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، Jana tulifikia kuyasoma maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala alipoeleza kuwa ni wangapi yani katika wazazi ambao wanawatia uovu watoto wao kwa kuzembea katika suala la kuwatia adab na kuwafundisha adabu, bali wakawa wanawasaidia watoto hao katika mambo ya matamanio yao, na wakidhani kuwa kwa hilo au kufanya hivyo wanawakirimu, lakini kwa hakika wanawatweza, na wakadhani kuwa wanawahurumia, lakini hakika wanawadhulumu. Yakakosekana manfaa, wazazi wakakosa manfaa kwa watoto wao, kadhalika wazazi wakawakosesha hadhi watoto wao katika dunia, vile vile katika akhira yao. Na akasema, na ukizingatia ufisadi mwingi, uharibifu mwingi kwa upande wa watoto, basi utaona na kugundua kuwa wazazi ndio wanachangia jambo hilo kiasi kikubwa sana. Leo insha Allah tutaanza kusoma maneno ya Sheikh Ad-Doktor aliposema, walihadha aqulu min alhuquq allati lahum ala al-aba'i wal-ummahat al-isgha'u ila ishkalati al-abna'i wal-banat وحلها بطريقة عقلية متزنة والنظر فيها بحكمة تامة. Sheikh anasema baada ya kuyataja maneno ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, asema hivyo basi nasema miongoni mwa haki ambazo wanazo watoto, yani haki za watoto kwa baba zao, kwa baba zao na mama zao, ni kuwasikiliza, yani wazazi kuwasikiliza watoto wao katika ile mishkila, yale matatizo ambayo wanayo watoto wa kiume na watoto wa kike, na baada ya kuwasikiliza kutatua yale matatizo yao kwa njia ya kiakili, njia iliyo sawa, muttazina. Mzazi baada ya kusikiliza mushkila ulioko kwa mwanae, atakiwa alete ufumbuzi wa tatizo hilo, ufumbuzi kwa njia ya akili iliyo sawa kabisa. Kadhalika wanadhar fiha bihikmatin tamma, na kuangalia mushkila huo ambao mwanao umempata kwa hikma iliyotimia. Hili ni jukumu la mzee kwa mwanae. Vijana wengi wanakumbwa na mashakili mengi katika dunia hii, lakini wazazi wao wanashindwa kuwasaidia watoto wao kwa wao kukaa nao na kuwasikiliza na kujaribu kuwashauri, wanakosa kufanya hivyo. Mzazi utakuta yuko bize, wenyewe wanajiambiza hivyo kwamba yeye yuko bize. Kwa hivyo hata mwana akimwambia baba yake, mimi nina shida fulani, kuna jambo lanisumbua, mzazi yuko bize, hataki kumsikiliza mwanaye, wala hataki kumpa muda wa kukaa naye ili ayasikilize yale yaliyoko kwa mwanaye. Hana muda huo, yuko bize na mambo yake. Sasa tahamaki, mtoto wako ataenda kutafuta ushauri kwa mtu mwingine, ataenda kupata ushauri huko vichochoroni huko, Kiasi kwamba ungemshauri wewe ungekuwa ni ushauri wa sawa, kwa sababu hakuna mzazi anapenda kumpoteza mwanaye. Lakini vile mtoto anavyoona kwamba amekosa kwa baba, kwa mama kupata ushauri, kusikilizwa, anaweza kwenda kwa mtu yoyote akaenda akamweleza na akatarajia ushauri. Sasa angalau basi huyo aliyefuatwa awe ana kheri, lakini akiwa ni mtu wa shari tayari umemkosa mwanao. Sheikh anasema fabaadhu al-umuri tahtaju ila hasmi, baadhi ya mambo inahitajia ile jiddi kweli, kuyafanyia kweli. Sio kila jambo walidharau mzazi, sio kila jambo walifumbia macho. Baadhi ya mambo yanahitajia ile hazmi ya kweli, kufanya kweli kwa kweli katika kuendea mambo hayo. Wa baadhuha tahtaju ila ghadhi tarfin, na baadhi ya mambo yanahitajia kufumbia macho kidogo, au sio? Kwa sababu mambo yalingani. Yani katika hikma si kila jambo wafanya, si katika hikma. Kuna baadhi ya mambo kulingana na jambo, kulingana na uzito wake, mzazi unakaza. Na kuna baadhi ya mambo mengine wewe utaangalia kwamba jambo hili lina uzito gani. Je, huu ni mushkila au sio mushkila? Kwa hivyo mzazi uweza ukafumbia jicho, lakini si kila mambo yafumbiwa macho. Mfano, leo kwa hali ya kawaida sisi tumeozesha mabinti zetu kwa vijana ambao tuwadhania kheri wa wanadini wao. Sasa kijana aje kuambia, bwana mzee wangu, pale nyumbani kuna tafarani pale, pale nyumbani kuna shida pale. Wewe mzee wajifanye huko busy. Waambiwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ikiwezekana mara ya nne, kijana kufuata, bwana kuna tatizo. Wewe mzee huko busy, waingie huko, utokea kule huyo. Kesho na kesho kutwa wasikia binti yako ameachwa talaka. Utamlaumu nani? Jilaumu wewe na ubize wako. Lakini ilikuwa inafaa hasa baada ya kuambia bwana kuna mushkila, wewe ufanye jiddi, ufanye kweli kwenda kusikiliza kuna nini, kwa sababu ni vijana wako hao, wanataka nasaha ya kweli. Lakini ukileta dharau, natija yake ndiyo hii. Na ndiyo maana leo wakuta ndoa nyingi, kijana aoa leo, kesho amwambia yule mkewe nenda kwa baba yako, kwa sababu hakuna mtu wa kuwasikiliza wala kuwaweka chini. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo yahitaji jiddi katika mambo haya ya malezi ya watoto haya, na kuna baadhi ya mambo utaangalia uzito wake, unaweza ukafumbia jicho kwa kuona kwamba hili ni jambo la kawaida sana. Wa kullu dhalika bihasbi al-ishkal wal-mushkil, na yote hayo utaendea kwa kadiri ya ule mushkila ulivyo. Yani si kila mushkila wewe utaendea kwa njia moja, unaweza ukabadilisha njia katika kuyaendea mambo, ukajua kwamba hili jambo la hatari sana, lau kama nikilifumbia macho basi pambana nalo. Si kila jambo walifumbia macho. Kuna mambo mazito atakiwa mzazi uingie moja kwa moja ukabiliane nayo, na ndiyo haki hizo za watoto. Waqad la yakunu thamata ishkal, Sheikh anasema na inawezekana isiwe kuna mushkila, walakin yakunu inda ash-shab au al-bint min al-abna amrun muqliqun yahtaju ma huwa ila mashura. Sheikh anasema inawezekana ikawa hakuna mushkila, kijana akaona kwamba hili ni tatizo, lakini mzee wewe kwa namna ulivyoyapitia mambo mengi, wewe ukaona hili sio mushkila. Lakini inaweza ikawa mushkila kwa kijana au kwa binti katika watoto, kwamba kuna jambo ambalo apata tabu yeye, yani mtoto akaona jambo hili ni zito, apata tabu, yahtaju mahu ila mashura, lahitajia watu kukaa na kushauriana jambo hilo. Fa khairu man yushawiru al-ibnu wa khairu man tushawiru al-bint alwildan alwaladan alwalidan. Fa khairu man yushawiru al-ibnu wa khairu man tushawiru al-bint alwalidan.
Al-abu wal-um. Sheikh anasema na mtu bora ambaye atamshauri huyo kijana na mtu bora ambaye atamshauri binti ni wazazi wawili, baba na mama. Kwa hivyo kaeni na watoto wenu mwasikilize mambo yao. Mtoto akikwambia bwana kuna shida, hebu teka sikio kwanza msikilize. Na huenda akakuletea shida kweli, kwa maana akakupa jambo kweli ni shida kweli. Na ikiwa hivyo ndivyo, basi pambana nalo kutafuta ufumbuzi wa jambo. Qala fa idha kanat al'alaqatu mumtaddatan waljusuru mabniya. Shaka anasema ikiwa yale mafungamano, yani baina ya baba na mtoto wake, ikiwa yale mafungamano ni mafungamano yamekaa sawa, yamenyooka, yamekaa sawa, waljusuru mabniya, na ile daraja limejengwa vizuri, yani wewe umetengeneza njia, kuna alaka, umemjenga mwanao namna ya kumjua Mola wake, kujua haki zake, haki za baba yake na mzazi wake, umejenga hivi, yani wewe tayari ushajenga jengo hilo. Ikiwa mafungamano yako hivyo, kama yuqalu, kama inavyosema, ala thiqati wasidqi ma'a Allah jalla wa ala, ikiwa kuna mafungamano juu ya ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwa maana wewe umemlea mwanao katika ule kumjua Allah, kumtambua Allah, na kuna mafungamano ya kweli baina yako, baina ya mwanao na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi tarbiyati alhasana, katika malezi yaliyo bora, fa inna hadha sayukhaffifu kathiran biidhnillah min aradi alishkalat wa tajawuzatiha. Fa inna hadha, hakika jambo hilo, ikiwa kuna mafungamano ya kweli baina ya kijana wako na Mola wako, kuna ule ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh asema hilo jambo litakhafifisha mengi biidhnillah, katika yale mambo na mishkela ile ambayo atakutana nayo na vile vipingamizi ambavyo atakutana navyo. Kule kijana wako kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, anafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hilo litahafifisha sana. Kwa maana kinyume chake, kama hujamlea mwanao hivyo, basi kila jambo yeye ataona ni mushkila. Kwa hivyo hata ukimwambia bwana subiri bwana, mzazi sasa utoa nasaha kwa muhusia mwanao, subiri bwana, katika jambo hili fanya subira hili. Aweza kuambia bwana nishasubiri sana mzee, sasa ufanyeje sasa? Ushasubiri wewe mwana, wewe mtoto, ushasubiri, sasa tufanyeje? Kwa hivyo yatakiwa tuwalee watoto wetu katika mafungamano yaliyo bora baina yao na Mola wao. Amma idha kana thamata sududun wa saddun wa raddun, amma ikiwa kuna kule mtu kuwa na sad, yani yeye ashaweka mipaka, hataki kuambiwa chochote, kama ni mwanao mfano, ashajiamulia hivyo, ameweka ugumu huo kwa vile ulivyomlea wewe, ameweka mipaka, hataki kuambiwa maneno, bali ukimwambia kuna radi, kuna maneno yeye anakuambia wewe anakugeuzia. Yani wewe mzazi umwambia maneno ya sawa, mtoto akujibu. Kuna kujibizana baina ya mwana na baba. Sheikh anasema ama ikiwa jambo liko hivyo, fa inna hadha la yasluhu ma'ahu ilaju mithlu hadhihi al-umur illa an yasha Allah ta'ala. Hakika jambo hili ikiwa wewe na mwanao hakuna mapatano, hujamlea katika ile misingi ya kujua haki yako wewe wala haki ya Mola wako, ukimwambia akujibu, wataka kumtengeneza akujibu mwanao huyo, ndivyo ulivyomlea. Sheikh anasema hakika jambo hilo haliwezekani kuleta islahi katika hali kama hiyo. Huwezi mtengeneza mtoto katika hali kama hiyo, illa an yasha Allah, isipokuwa pale atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kwa lugha nyingine nyepesi sana kusema hivi, malezi. Kwa wazazi sisi tunasema tumefeli katika upande wa malezi, na ndiyo maana kuna natija zinaonekana. Yani sisi kama wazazi yako matokeo tuyaona. Haya maneno mashaka wanazungumza haya yapo katika hii jamii. Mwanao umemzaa wewe, umwambia neno akujibu, tena mara nyingi akakujibu kwa ujeuri wa hali ya juu, mwanao huyo. Lakini haya umeyasababisha wewe, kwa sababu inawezekana hujawahi kumuelekeza hata siku moja upande wa dini.
wala upande wa kumjua Mola wake. Wewe umemsomesha mwanao dunia, akapambana na dunia na ashafika utu uzima, hamjui Mola wake, hajawahi kumsujudia Mola wake, yatoka kichwa yake imeumbwa, hajawahi kumsujudia Mola wake. Sasa huyu hata kama amesoma dunia na akajua yaliyomo katika dunia, hana manufaa maadamu tu hajamsujudia, hamjui Mola wake wala hamsujudii Mola wake, hana manufaa. Tuelewane vizuri. Yaani wewe somesha mwanao mpaka afike ile kima ya juu kabisa pale pale unapoona kwamba hapa ndio basi ndio mwisho, somesha hivyo. Lakini mwanao maadamu hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, hana manufaa. Yaani hana manufaa ya kujinufaisha yeye, wala hawezi kunufaisha wewe. Na hivi ndivyo tulivyolea watoto wetu, au sio? Kwani nyinyi mwadhani katika zile nyadhifa za juu hakuna Waislamu? Hakuna eh? Mwadhani hivyo wapo. Lakini manufaa yako wapi? Mafungamano baina yao na Mola wao yako wapi? Nini manufaa ya Uislamu wao? Sasa utaambulia dunia ndio itosha hiyo? Kama kweli wewe Muislamu waamini kwamba kuna kufa na kuna kufufuliwa na kuna kulipwa kila mmoja kwa kadiri ya amali zake, jambo liko hivi, kuna manufaa gani kwako wewe sasa? Tujalie wewe umesoma mpaka madarasa yamekumokea, kama wenyewe wanavyosema, umesoma kweli kweli, madarasa yakumokea, umesoma kweli kweli mpaka una kipara mwanzo hapa mpaka mwisho, twende hivi, lakini Mola wako mjui, una manufaa wewe? Si kazi bure tu wewe. Si sawa na yule wewe uambiwe tu thaqilatka ummuka ya fulani, akukose mama yako wewe fulani, una faida gani? Sasa hivi ndivyo tunavyolea watoto wetu. Wazazi wengi wako katika naji hii. Somesheni, watambulisheni, wajulisheni watoto wenu katika upande wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama atakuwa fakiri katika hii dunia, jalia hivi. Hata kama atakuwa maskini katika hii dunia, akishamjua Allah subhanahu wa ta'ala ana khairi. Kwa hivyo ninyi mwadhani Mtume alayhi salatu wasalam huyu alikuwa tajiri eh? Mwadhani hivyo ninyi. Wale masahaba zake walikuwa kweli, kuna watu walikuwa na nguvu, lakini kuna watu akina Abi Huraira leo tuwataje, nyinyi mwafahamu. Abu Huraira ni katika wale ashabu sufa, yuko ndani ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, anakula nuni kitabu, mafungamano baina yake na Mola wake. Ameacha miji yao ya kwao huko Yaman, amehamia msikitini kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Anasema mara nyingine Abu Huraira alikuwa anaanguka pufu njaa, mpaka watu wanadhani kwamba huyu ni wazimu, huyu ana kichaa, njaa. Maswahaba hao wabora tunaowataja, watu walikuwa wanafunga jiwe hapa tumboni kwa ajili angalau watie uzito kutokana na njaa walionayo, lakini watu bora leo tuwataja kwa kheri na wema, na wana hadhi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe kama mzazi, wewe mpeleke mwanao hivyo hivyo unavyotaka wewe, hivyo unavyotaka wewe, alafu upande wa dini yake huku msahaulishe kabisa. Maanake wewe ndio umemsahaulisha. Mbona katika upande wa dunia umemkimbiza, umempeleka vile ambavyo inavyotakiwa? Mbona katika upande wa dini huku hujampeleka hivyo? Wewe ndio umempumbaza mwanao, na dhima iko juu yako. Kwa wenyewe pelekeni hivi watoto wenu, kuna hasara, lakini mwisho wa yote watu waje kulaumu. Ah, mimi mwanangu bwana nisikilizi bwana. Wewe si haya si ndo mavuno? Yaani hicho si ndio unachokivuna? Kwani wewe ulimwandaa mwanao kusikilize wewe? Wewe ulivyomwandaa mwanao, ulimwandaa kusikiliza? Ulimwandaa ajue haki yako wewe kweli? Kwa bado wazazi bado. Tukisoma haya maneno ya mashekhe haya tuyafanyieni kazi. Wazazi ndio sisi. Basi hata mfanye uadilifu basi wazazi. Eh? Si huku mmemsomesha miaka 18 huko. Basi hata kwenye dini aende hata miaka 9 basi twende hivyo. Ah, kuna miaka 9 kwenye dini. Lakini ilikuwa uadilifu huku mmempeleka miaka 18 huko. Si ndio ndivyo? Haya, form 1 chekechea. Sawa, sijui daycare. Twendeni tuhesabu ile miaka. Au tuanzie tu darasa la kwanza hapo. Chekechea miaka mingapi? Miwili pia. Darasa la kwanza mpaka la saba. Tunazungumza kwa ile hesabu ya nyuma, 9 hiyo. Sawa? Form 1 mpaka 4 pale. Ngapi? 13. 6 mpaka 5 pale. Si ndio tumeenda hivyo? Ngapi? 10. Haya.
Na kuna wengine wanazidi hapo, au sio? Kwa sababu kuna ma PhD kule, sijui manani wanani, twende. Sasa huyu mtoto wa Kiislamu hivi kweli umemfanyia haki wewe kweli? Basi haya, huko 10 na ngapi huko? Basi hata huko tumpeleke hiyo 10 na basi. Inawezekana? Abadan, haiwezekani. Haiwezekani. Basi haya, isiwe 10 na tugawe nusu kwa nusu. Mpelekeni huku hiyo miaka ya dunia yenu, si mmejali dunia zaidi. Haya, pelekeni hiyo miaka huku, basi peleke hata nusu ya huo umri aliopoteza kwenye mambo maneno ya watu. Maana haya ni maneno ya watu. Sitozungumzia mambo ya wahi, maneno ya kweli. Wa man asdaqu min Allahi qila, ni nani mkweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Wa man asdaqu min Allahi haditha, ni nani mwenye maneno ya kweli kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe huko unakompeleka nasoma akili za watu tu mwanzo mwisho, kwani kuna nini? Si akili za watu tu, watu wa falsafa wako huko, akili za watu. Yaani wewe wasoma akili za watu, una muda wa kusoma wahi? Bali ukisoma wahi wewe wapata ajira, huku uenda kusoma akili za. Ndio maana waharibiwa, kwa sababu akili za watu zinatofautiana. Utajazwa mavurugu kwenye kichwa yako, akili za watu. Yaani wewe mpaka wamaliza una bonge la mzigo umebeba kwenye fikira za watu. Hebu tuendelee na darasa kwanza, kwa sababu maneno yako mengi sana. Hii milango hii ukiifungua hii, kwa kweli waona kabisa hatujafanya uadilifu. Sheikh anasema wa ala kulli hal fasawarif kathira. Ala kulli hal, Sheikh anasema zile sawarif ziko nyingi sana, yale mambo yanayofanya yamgeuze mtu katika hii dunia ya leo yako mengi sana, yako mengi sana. Washawaghil kathir au akthar, na yale mambo yenye kushughulisha katika hii dunia ya leo yako mengi, yako tele. Walmulhiyat fi alamina hadha kathira wa kathiratun jidda, na mambo yenye kupumbaza, yale mambo yenye kupumbaza, yale yenye kuzubaisha katika hii dunia yetu, Sheikh anasema yako mengi na yako mengi sana. Ngoja nikuambie kitu kabla tujaendelea. Wewe utashughulishwa na dunia kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wewe ukiendekeza dunia utashughulishwa na dunia mpaka kaburi walichungulia, mpaka utaingia kaburini. Yaani ukiwa dunia hii uiendekeze vile, kwa sababu dunia Mtume alayhi salatu wassalam ameisifia. Ameisifia Mtume alayhi salatu wassalam hii dunia ni Mtume alayhi salatu wassalam kaisifia hivyo kwamba dunia ni tamu tena yenye kijani kibichi, yapendeza hivi. Sasa kila miaka inavyoenda hivi ndio yazidi kuwa tamu kukolea. Wenyewe wasema yajayo yanafurahisha, au sio? Ndio safari hiyo. Na ni kweli huwezi kufananisha leo na miaka 20 huko nyuma, miaka 40 nyuma hapa. Yaani kadri miaka inavyoenda waona yale mambo yenye kupumbaza, yenye kumshughulisha Muislamu, yakamtoa katika njia yake ya kumjua Mola wake, yako mengi sana kadri muda unavyoenda. Ndio Sheikh asema hakika katika dunia yetu ya leo hii haya mambo yenye kushughulisha, kupumbaza yako mengi, yako mengi sana. Washabat min abnaina wa banatina yahtajuna ila riaya. Sheikh anasema na vijana wa kiume na vijana wa kike katika hao watoto wetu wanahitajia sana kulelewa, hasa katika hii dunia yenye kupumbaza hii. Vijana wetu hawa wa kike na wa kiume kwa hii dunia tulionayo wanahitajika sana malezi, kulelewa. Wa ila inayati wa ila ihata, tena yatakiwa mzazi afanye umuhimu hasa katika jambo hilo, na awe anawakagua wale wanaye, anawachungulia chungulia, yuko wapi, kaenda kombo, amrudishe. Yani awe na ihata kwa watoto wake, sio wewe atoka kwenda zako wewe uende tu. Wewe ni mzazi, hakikisha kwamba wanao unaweka sawa. Watawiduhum alkhawf min Allah, watawiduhum alkhawf min Allah jalla wa ala, na yatakiwa wazazi wawazoeshe watoto wao hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Warajaa bima indahu, na wazazi wazoeshe watoto wao kutarajia yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rajaa. Wa mahabbata Allah azza wa jalla, Na wazazi wawafundishe watoto wao kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ittiraha baina yadayhi, kadhalika ittiraha, yale mambo yaliyoko mbele yao waachane nayo. Yani wakitaka hawa watoto wetu, na wewe mtu mzima ukitaka dunia ikushughulishe, basi kila linalotoka duniani wewe uko mstari wa mbele, itakushughulisha sana. Ukitaka ushughulishwe na mpaka kaburi likukute, wewe kile kinachotoka leo, wewe kile kinachotoka uko nacho utashughulishwa sana, kwa sababu vyenye kutoka ni vingi na hutavimaliza mpaka unakufa. Sheikh anasema wa gharsu dhalika fi nufusihim, na yatakiwa wazazi wapandikize hayo katika nafsi za watoto, katika nafsi zao, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kutarajia yale yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazazi wawafundishe watoto wao haya. Kinyume na hivyo kuna hatari hichi kizazi kishaondoka hapa ulimwenguni hapa, Allah sikadirie, kwa sababu watoto wetu tumewalea kwa kukipenda dunia. Kuna hatari imamu ajayo huko, Allah sikadirie, atasimama hapa anataka 20,000 na asipate, kwa sababu mtu anaona atoaje pesa yake? Kwa nini atoe pesa? Hana imani na Mola wake, atoaje hiyo pesa? Kwa hivyo kuna wasiwasi hivi tunavyoenda kulea hawa watoto hawa, kuna wasiwasi imamu hiyo miaka ijayo atasimama hapa anataka 50,000 na asipate. Kila mtu ameiendekeza dunia yake, kwa sababu hii leo watu wanatoa ni imani walizonazo. Sheikh anasema kullu dhalika min al-umuri al-muhimma, yote haya ni katika mambo muhimu atakiwa wazazi wawafundishe watoto wao, allati yajibu tanshi'atu al-abna alaiha, mambo ambayo yanawajibika kuwalea watoto katika mambo hayo. Wa hadhihi alhayatu ad-dunya, na haya maisha ya dunia, Sheikh anasema, na haya maisha ya dunia haya, ma hiya illa ayamun wa layali watanqadhi, hayakuwa haya maisha ya dunia haya maisha ya dunia isipokuwa ni masiku, michana na usiku zake, alafu yamalizika. Na ndio hivyo hivyo, yani michana yaenda, usiku zaenda, alafu jambo limeisha. Kama ulikuwa na miaka, umri wako miaka 40, tahamaki hamna kitu, umepambana na dunia we, alafu waacha sasa. Alafu mbaya zaidi, huna nafasi kwa Mola wako, huna nafasi kwa Mola wako, sababu wewe ulikuwa dunia na wewe na dunia, ile nafasi ya kumjua Mola wako hukuwa nayo. Kwa hivyo masiku yanaisha mpaka wachungulia kaburi. Sheikh anasema hivyo, waman qaddama khairan wajada khaira, yeyote atakayetanguliza khairi basi atakuta khairi katika maisha yake ya baadaye. Waman qaddama sharra wal billah, na mwenye kutanguliza shari na hifadhi na kinga ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajada sharra, ataikuta shari. Wala yalumanna ash-shakhsu illa nafsahu, wala mtu asilaumu isipokuwa nafsi yake. Yani kama wewe umetanguliza shari huko, hakuna kulaumu kwa nafsi yako. Kama yale maneno yaliyokuja katika hadithi al-Qudusi, hadithi ya Abi Dharr, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, enyi waja wangu, lau kama yule wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, au mpaka wa mwisho wenu, wale majini na wanadamu wote kwa ujumla, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, wote wakawa katika moyo wa uchamungu wa moyo wa mtu mmoja miongoni mwenu. Yani watu wote tukafanana ule uchamungu, tukawa kama vile uchamungu wa mtu mmoja, yani kwa maana hakuna aliyezidi uchamungu wala aliyepungua, wote ni wachamungu. Ma zada dhalika min mulki shay'a, haliwezi kuzidisha hilo katika ufalme wangu chochote. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ni mfalme tu, ni mamoja tumemwabudu yeye ni mfalme, hatujamwabudu yeye ni mfalme. Kwa hivyo ibada unazofanya ni kwa ajili yako na kwa ajili ya nafsi yako, na ndio maana akasema katika hadithi hii, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, hakika hayo mnayoyatenda, hayo matendo yenu mimi ninayadhibiti kwa ajili yenu. Thumma uwaffikum iyaha, kisha mimi nitakulipeni katika hayo matendo mnayoyatenda. Faman wajada khairan falyahmadillah, atakayekuta khairi katika matendo yake basi amhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekuta kinyume na khairi katika matendo yake, fala yalumanna illa nafsahu, asilaumu isipokuwa ilaumu nafsi yake. Kwa hivyo dunia hii yaisha. Sisi wazazi tuna haja ya kurekebisha mwenendo kidogo, kwa sababu sisi wazazi kama alivyosema al-Imam Ibn al-Qayyim, sisi ndo kwanza tuwaongoza kuwaharibu watoto wetu sisi wazazi, kwa zile taratibu ambazo tuwawekea watoto, sisi tuwaongoza. Kwa hivyo turekebisheni nyenendo, huenda hali pia ikabadilika. Nyinyi mnataka nusura ya Allah ije wakati sisi hatujabadilika. Muomba nusura ya Allah, mata nasrullah, lini nusura ya Allah? Wewe mwenyewe hujabadilika, unataka nusura ya Allah. Badilisheni yale yaliyoko kwetu, tuyabadilishe. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa nusura biidhnihi alkarim. Kisha Sheikh akasema, fa idha ma kana qad adda alwajiba wa barra'a adh-dhimmata amama Allah azza wa jalla, pale itakapokuwa mtu ametekeleza jambo la wajibu, ule uwajibu wake ameutekeleza na akajiweka mbali na ile dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqad bari'at dhimmatuhu, vile vile dhima yake itakuwa mbali kwa sababu yeye amejiweka hivyo. Wa bari'a min al-uhdati, kadhalika atakuwa mbali na ile dhamana. Wala yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, wala Allah subhanahu wa ta'ala haikalifishi nafsi yoyote isipokuwa kile ambacho Allah amekipa nafsi hiyo. Wazazi, angalieni kila mmoja na watoto hapa, mwanao wampeleka vipi? Bali leo kuna watu, mtu akisikia bwana mwanangu mimi amesoma kweli dunia yake, lakini hapa alipofikia nataka nimgeuzie upande wa dini, kuna watu wanalaumu eti kwa nini bwana, kwa nini usimwache aendelee? Wewe usipate tabu, mbeona watoto wako, una wako wewe. Maneno hayo peleka kwa watoto wako, hawa ni wangu, mimi nitaulizwa mimi, si wewe, kwa sababu masala ni masala ya masuhulia. Ikianza tashwishi hii, mtu akwambia kwa nini usimwache tu, aite amwache asome apindukie huko, na huu upande mwingine simjue Mola wake. Mtu akikushauri hivyo, wewe mwambie tu una wako ushauri wako peleka kwa wanao, kwa sababu mimi nitaulizwa kuhusiana na wanangu na wewe utaulizwa kuhusiana na wanao. Kwisha. Kwa sababu kila mmoja anaangalia maslahi ya mbele bwana. Sasa kama wewe umeangalia maslahi finyu ya dunia tu ambayo wewe utakufa utaiacha, na mwanao pia atakufa na ataiacha, na mjukuu wako na mjukuu wa mjukuu na kitukuu chako kitakufa kitaiacha dunia. Kama unaangalia maslahi ya dunia, basi uenda nayo. Usikae kusawishi watu wanaoangalia maslahi ya dunia na akhira yao. Usiwashawishi. Kesi hizi tumekutana nazo. Tutazungumza hivi twajua sisi. Kesi hizi tumekutana nazo. Mtu akupigia simu sasa, simefaulu basi muendeleze. Ambaye jazakallahu khaira, ataendelea upande wa dini kwisha. Barakallahu fik. Si basi. Sasa nini bwana, si una wanao? Peleka wanao huko.